Zikiwa zimesalia takribani siku 23 kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa mnamo Desemba 16 mwaka huu, huku presha matokeo ikizidi kupanda kwa kila timu kati ya 16 zinazoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC. Kumeshuhudiwa sajili zilizofanywa katika dirisha kubwa lililopita zikilipa kwa baadhi ya timu huku nyingine zikizua maswali kutokana na kushindwa kufikia malengo tarajiwa. Raundi 9 za mechi zimekwishapigwa na timu takribani zote ukiachilia mbali Simba na Mashujaa ambazo zitakutana zenyewe. Katika usajili wake kwenye dirisha kubwa, timu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam imekushatikisa nyavu mara 26 kwa kupachika magoli wavuni. Kati ya hayo 18 yamefungwa na viungo, huku washambuliaji wakiwa na idadi ndogo zaidi ya kupachika mabao, ambapo kati ya hayo wao wamefunga 4. Kocha wa timu ya Yanga ya Dar es Salaam Miguel Gamondi, kabla ya kuondoka jijini Dar es Salaam, alisema kuwa katika kikosi chake hapendelei kuwa na mchezaji mmoja ambaye atategemewa peke yake kuibeba timu katika upachikaji wa mabao, na kwamba anachotaka ni kuona kila mmoja uwanjani anaibeba Yanga, ingawa alikiri dhahiri shairi kuwa anahitaji mshambuliaji wa kuongeza nguvu. Wakati hayo yakichomoza, klabu ya soka ya Yanga yaelezwa kuwa imewasilisha rasmi maombi katika klabu ya Dynamo Douala inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Cameroon kwa lengo la kuania huduma ya mshambuliaji kinara wa timu hiyo na timu ya taifa ya Kameruni Lionel Christian Ateba-Mbida. Ateba-Mbida ni miongoni mwa nyota wachache sana katika historia ya Kameruni wanaocheza ligi kuu ya soka nchini humo kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa na kocha wa timu hiyo Rigobert Song kwa ajili ya mechi mbili za fainali za kuwania kucheza kombe la dunia mnamo mwaka 2029 huko Canada, Mexico pamoja na Marekani. Mshambuliaji huyo ambaye pia ni nahodha katika klabu yake amekuwa gumzo nchini Kameruni kwa sasa kufuatia baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali nchini humo ikiwemo mitandao ya kijamii kuchapisha taarifa ya kwamba klabu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imewasilisha ombi kwa klabu ya Dynamo Douala ikimtaka mshambuliaji huyo kwa udi na uvumba kuja kuitumikia klabu hiyo ya wananchi wa Jangwani. Lionel Christian Ateba-Mbida ambaye ameanza kuichezea klabu ya Dynamo Douala msimu wa mwaka 2023-2024 hadi hivi sasa amekwisha pachika kimiani mabao 5 katika mechi 7 ambazo timu yake imecheza, huku yeye akiwa amecheza mechi 6 tu. Timu yake imepachika mabao 11 ambapo yeye amepachika mabao 5 hadi hivi sasa. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.